Mabinti wa kike hususan wanaoishi maeneo ya vijijini wanapofikwa na hali ya kupevuka, wengi wao hawajui ni nini wafanye ili kukabiliana na hali hiyo. Christina Charles, mkazi wa kijiji cha Mwamitilwa, ni miongoni mwa mabinti ambao amepevuka, lakini hajui afanye nini ili kuzingatia hedhi salama, kwani analazimika kutumia vipande vya nguo, yani madaso, vilivyoisha matumizi kwa ajili ya kujistiri. Umri wake ni miaka 16, mwanafunzi wa darasa la 6. Storm FM imetembelea nyumbani kwao kuangazia anawezaje kukabiliana na changamoto hizo. Mwandishi wetu Esther Mabula ndiye shuhuda wetu katika hili.
Kuelekea katika siku ya hedhi salama duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 28 ya kila mwaka ya mwezi wa 5, nimetembelea katika kijiji cha Mwamitilwa kilichopo katika kata ya Kanyala katika halmashauri ya mji wa Geita. Kama unavyoona mazingira, kikubwa kilichonileta hapa ni kuja kuiangazia siku hii ya hedhi salama. Nimetembelea katika familia ya Bwana Charles Bukwimba. Yeye ni baba wa watoto 7. Kati ya watoto 7, watoto watatu ni wa kike na watoto wawili wapo katika hatua ya kuvunja ungo au tayari wamekwisha kuvunja ungo. Wao wanaizungumziaje siku hii? Niko na Christina Charles Mdeme, mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Simbaguji na ana umri wa miaka 16. Kama nilivyokufahamisha awali, ni miongoni mwa watoto wa kike watatu wa Bwana Charles Mdeme. Yeye pia yuko katika umri ama amekwisha pevuka na anapata hedhi kama kawaida. Sasa je, anapitia changamoto gani ama pia ilikuwaje wakati anapata hedhi kwa mara ya kwanza? Kwa hiyo tutafahamu mengi zaidi kutoka kwake katika kuelekea maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani ambayo inaadhimishwa Mei 28 ya kila mwaka. Christina, haujambo?
Sijambo.
Kabisa.
Ndiyo.
Sawa. Wewe unafahamu nini kuhusiana na hedhi?
Sifahamu kitu.
Haufahamu? Ila unaisikia sikia tu.
Naisikiaga sikiaga
Wapi?
wanaposema.
Aha. Siku ya kwanza kabisa wakati umepata hedhi au umeingia kwenye siku zako ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Niliamka nimetokwa na damu.
Ukafanya nini sasa?
Nikamwambia mama nimetokwa na damu. Mama akaniambia hivi, umekuwa.
Na unapoingia kwenye hedhi huwa unapatwa na mabadiliko gani ya kimwili? Labda unaumwa, unakuwa unajisikiaje?
Kuumwa tumbo. Ndio.
Huwa unaenda shule?
Hapana.
Kwa hiyo kwa mwezi siku 7 huwa hauendi shule?
Ndio.
Huwa ulishawahi kufanya nini sasa katika ile, au huwa ulishawahi kumwambia mwalimu mimi nikiwa kwenye hedhi siwezi kuja darasani, au ulifanya unafanya?
Sijawahi kumwambia.
Huwa unatumia dawa?
Dawa ya tumbo. Ndio. Dawa tu ile ya tumbo ya kienyeji.
Unaitoa wapi?
Napewa na mama.
Kwa hiyo ukitumia dawa ya kienyeji tumbo linaacha kuuma?
Ndio.
Shule unaenda?
Ndio.
Kuna changamoto gani nyingine unayoipitia?
Kuweka madaso.
Kuweka madaso kuna changamoto gani?
Nilisikia mwalimu anasema tutumie pedi za kisasa.
Kwa hiyo ukashindwa kuzitumia?
Ndio, mama alikuwa labda mama ukimwomba hela hana.
Wewe ni mama na unalea watoto wa kike ambao wanapata hedhi. Kwanza kabisa, kuna changamoto yoyote mabinti zako wanapokuwa katika hedhi, wewe mzazi?
Yaani changamoto yenyewe wakipata hedhi, mimi waga najitahidi kuwapa madaso na waandalia, lakini muda mwingine yani anashindwa hata kwenda shule kwa sababu hedhi mwezi mwingine inaweza ikaja vibaya, ikawa yani akawa anatoka damu nyingi. Inabidi mtoto naacha kwenda shule kwa hali hiyo. Lakini ingekuwepo kitendea kazi mfano wa pedi, hapo labda angekuwa anaenda shule, lakini nakuta hela sina ya kumnunulia pedi. Inabidi tunampa madaso anatengeneza, lakini muda mwingine anaenda shule hata siku mbili tatu, muda mwingine haendi shule kulingana na hali anavyojisikia.
Kwa hiyo pedi ni changamoto kuweza kuzimudu.
Pedi ni changamoto, yani zikiwepo mtoto haachi kwenda shule, anaweza akaenda shule, ila madaso yanamletea changamoto ya kuacha hata kwenda shule.
Mbinu ya kuyafunga hayo madaso, wewe unawafundisha mabinti zako?
Huwaga nawafundisha kwa sababu si hata sisi hiyo jamii tumeipitia, nawafundisha, lakini mtoto wa sasa hivi hawezi, mpaka sisi wazazi ambao tulikuwa tumezoea kutumia hayo madaso, lakini kwa sasa hivi ni shida. Mtoto analifunga vibaya vibaya tofauti na ulivyomuelekeza. Sasa inakuwa ni changamoto ya kuacha mtoto kwenda shule.
Kutokana na haya mazingira duni ya kushindwa kupata pedi na kumudu hizo gharama, wewe ulikuwa unashauri nini?
Yaani kitu ninachoshauri tu, natakiwa tu labda serikali tusaidie upande wa shule ziwe zinaletewa pedi, walimu wanawapa wanafunzi pedi wanaofikia umri wa kupata hedhi.
Sawa, kama ulivyomsikiliza mama Benadeta Martini ambaye yeye ni mama wa watoto 7, lakini miongoni mwa hao watoto pia wapo watoto wa kike, kama alivyoeleza changamoto ambazo wanazipitia wapo katika hedhi. Changamoto ya madaso, vile vitambaa ambavyo wanavitumia, nguo ambazo zimechanika, changamoto ya kudondoka wakati mwingine kutokana na umbali wa eneo wanaloishi pamoja na shule inapopatikana. Kwa hivyo bado ni changamoto, na dhana ya hedhi salama bado inaonekana inagubikwa na vikwazo mbalimbali ambavyo mabinti wanavipitia, lakini pia familia zao wanapitia kutokana na kushindwa kumudu gharama za kununua pedi kwa ajili ya kutumia wawapo katika hedhi.
Naishukuru Radio Geita kwa kunipa pedi. Naamini zitanisaidia nikiwa katika hedhi.